Ya wiki hii. Karibu sana mtazamaji wa Star TV katika kipengele cha mada kwa siku ya leo kubwa ambalo tunajadili hapa, ama mada ambayo ipo mezani kwa siku ya leo ni namna ya kukabiliana na changamoto. Hapa Dar es Salaam ninaye mgeni wangu, huyu ni mchungaji Emmanuel Sitta. Yupo Dar es Salaam lakini anatokea Mwanza. Yupo hapa na anatueleza mengi zaidi katika kile ambacho tutajadili mimi na yeye, na baadaye nitaungana na mwinjilisti Elizabeth Masunzu kule Mwanza, naye atashiriki katika mjadala wetu wa leo ukiangazia namna ya kukabiliana na changamoto. Nikusalimu sana baba mchungaji. Habari ya asubuhi.
Amina, asante sana.
Kwema?
Kwema, namshukuru Mungu.
Ndio.
Habari ya uzima wako?
Salama kabisa. Labda ungejitambulisha, najua nimekutambulisha unaitwa Emmanuel Sitta.
Ndio.
Msalimie mtazamaji wa Star TV na ujitambulishe kwa ukamilifu.
Kwanza nina wasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, wale wote mnaotufuatilia kutoka mikoa ya Tanzania na hata nje ya mikoa ya nchi hii ya Tanzania, kwa maana ya Kenya na Afrika Mashariki. Tunawakaribisha katika kipindi hiki. Jina langu kama nilivyokwisha kutambulishwa, naitwa Mchungaji Emmanuel Samuel Sitta. Ni mchungaji kutoka Mwanza, kanisa la KKKT. Lakini kwa sasa niko hapa Dar es Salaam kwa masomo ya elimu ya juu nikifanya digrii ya pili ya ustawi wa jamii. Kwa hiyo namshukuru Mungu na nimepata neema hii kuja kuzungumza mada hapa inayohusu namna ya kukabiliana na changamoto.
Basi karibu sana, karibu sana, karibu sana.
Asante sana, nashukuru sana.
Kabla hatujajikita katika hilo, tumeangalia the profile ya AIC Town, Mwanza Town Choir. Labda wewe unaiangaliaje na una kipi cha kuzungumza juu ya hili?
Kwanza Mwanza Town Choir ni kwaya kongwe. Ni kwaya ya muda mrefu. Ni kwaya kama walivyoeleza imetoa viongozi wengi wa kiroho. Maaskofu akiwemo marehemu hayati Daktari Moses Kulola na wengine wengi. Kwa hiyo kwa jinsi tu ambavyo imefanyika baraka na mpaka leo bado inaendelea kuwepo, unaona kabisa jinsi ambavyo Mungu alikuwa pamoja nao tangu inaanzishwa na mpaka sasa inaendelea. Hii tu ni utukufu kwa Mungu kwao.
Kuna lipi la kujifunza katika hili?
Kujifunza kwanza, unapoanzisha kitu lazima ukipalilie. Najifunza kwamba walioanzisha walikipalilia na maana hiyo mpaka sasa kinaendelea. Kama wangekuwa hawana maono ya kuweza kukishikilia kingekuwa hakipo. Lakini wamesimama na mpaka leo hii walioachiwa wanaendelea kupokezana nini? Kijiti. Walioanzisha hawapo. Sasa wapo ambao ni vijana na tunaiona inafanya vizuri.
Sawa sawa. Sawa, tuhitimishe hivyo katika the profile. Tuje sasa katika mada ambayo ipo mezani, namna ya kukabiliana na changamoto.
Ndio.
Hiyo ndo tunajadili siku ya leo. Labda tuanzie na hapo. Changamoto ni kitu gani au changamoto ni nini hasa?
Changamoto kwa muktadha inaweza ikawa na maana nyingi. Na mimi nimekuja na maana yangu.
Sawa, karibu.
Changamoto ni mzigo. Changamoto ni mzigo ama ni vikwazo vinavyomsababisha mtu asisonge mbele, asifanikiwe katika maisha kadha wa kadha. Changamoto inaweza ikawa ni kiroho, kimwili, kiakili. Wakati mwingine changamoto inaweza ikawa katika ni jambo lolote linalokufanya yani usiwe na furaha, ukawa na msongo wa mawazo, ukawa na wakati mwingine hauwezi ukapambanua mambo. Kwa hiyo hilo tu ni sehemu ya kukufanya iwe ni maana ya changamoto. Kwa hiyo changamoto ni vikwazo, ni magumu, ni mzigo mzito ambao anapitia mtu, na wakati mwingine anafika wakati wa kusema kwamba mbona mimi siwezi kufanikiwa, yani haoni upenyo. Ndio, ndio.
Sawa sawa. Asante sana kwa maana hiyo ya changamoto.
Naam.
Sasa tuje, umesema hapa changamoto ni mzigo, vikwazo ambavyo vinamkabili mwanadamu.
Naam.
Bila shaka kuna sababu ambazo zinasababisha mpaka mwanadamu huyu anaingia kwenye changamoto. Tungependa kuzifahamu.
Okay, ni sawa. Kwanza hakuna kikwazo chochote kinachokuwa kikwazo kama hakuna sababu. Na ili ujue kwamba una changamoto, lazima ujue chanzo Cha changamoto. Sijui kama unakubaliana na mimi katika hilo.
Sawa sawa sawa, tupo pamoja.
Kwa hiyo yako mambo mengi ambayo yanasababisha changamoto. Kwa mfano, kutojua kwa nini uliumbwa. Yaani ile kutokujua kwa nini uliumbwa ni tatizo. Na mmoja aliwahi kusema hivi, ambaye ni mchungaji daktari, baba yangu wa kiroho, mchungaji daktari Eliona Kimaro, aliwahi kusema hivi, kusherekea birthday sio tatizo, lakini kujua kwa nini ulizaliwa ni sababu ya muhimu sana kwenye maisha ya kiroho, kimwili na katika jamii.
Ndio.
Kwa umuhimu wa kujua mambo yako na kujua kwa nini unapitia hapo, tayari hiyo ni sehemu nzuri kwenye maisha yako. Kwa hiyo umuhimu wa kujua kwanza, mimi ninapitia changamoto hii. Kwa hiyo changamoto inaweza ikawa ni kwenye inasababishwa labda mazingira, inasababishwa labda na ndugu, inaweza ikasababishwa na kazi, inaweza ikasababishwa na wakati mwingine kujitakia. Changamoto inakuja katika kutenda dhambi. Umenipata eh?
Ndio.
Kwa sababu kwenye vitabu vya Mungu, hasa ukisoma kwenye kitabu hiki cha Mwanzo, Mwanzo sura ile ya 3:14 mpaka 15, utakutana na habari ya anguko la mwanadamu.
Ndio.
Tukianzia hapo chanzo, yani mambo matatizo yalianzia wapi? Kwa mujibu wa Biblia ni kwenye kitabu cha Mwanzo sura ile ya 3:14 mpaka 15. Kama utaniruhusu nisome kidogo na Mwanzo,
Karibu usome, karibu usome, karibu usome. Karibu usome ili mtazamaji aweze kuthibitisha hichi ambacho tunakizungumza hapa. Mwingine anaweza kusema labda mchungaji anatoa kichwani tu.
yani
Karibu, karibu sana.
hapana, ni mchungaji niliyosoma, kwa hiyo ninauelewa.
Sawa sawa, karibu sana, karibu sana.
Mwanzo 3:14 14 Biblia inasema Bwana Mungu akamwambia nyoka, samahani, naomba nianzie juu kidogo
Sawa.
kwenye 8. Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe wakajificha kati ya mti ya bustani. Hawa watu wanajificha kwa sababu wamejua tatizo ni nini. Si unaelewa eh? Bwana Mungu asiwaone. Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi? Sio kwamba Mungu alikuwa waoni, Mungu alikuwa anawaona. Na hili swali ni swali la kutaka kumuuliza Adamu uko wapi, anataka amrejeshe, yani Adamu arudi atubu. Kwa hiyo chanzo hapa cha tatizo ni nini? Chanzo ni kuenda kinyume na taratibu na miongozo ya kimungu. Adamu amekosea. Akasema nilisikia sauti yako bustanini, nikaogopa kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha. Akasema, ni nani aliyekuambia ya kuwa uchi? Je, umekula wewe matunda ya mti niliyokuagiza usiale? Mungu anamkondem, Mungu anamhukumu. Umefanya kinyume. Ndio chanzo cha tatizo hapa linaanzia hapa. Changamoto zote unazoziona duniani, kifo, sijui kuwa na stresi, sijui kulima, kula kwa jasho. Hata wewe hapa saizi huko hapa kazini unatakiwa uwe na familia yako Jumapili, ni kwa sababu ya matatizo yaliyoanzia hapa.
Ndio.
Biblia inasema Adamu akasema, alipoulizwa niliyokuagiza usiale, Adamu akasema huyo mwanamke uliyenipa awe pamoja nami ndiye aliyenipa matunda ya mti. Kwa hiyo hapo unaona kabisa Adamu anataka kukwepa lawama, kisababishi, anakwepa, anamrushia nani?
Kukwepa lawama.
Mwanamke. Swali la kwamba uko wapi, Mungu alimtaka Adamu ageuke, atambue kosa. Na leo hii wanadamu wengi wako hawatambui makosa. Na ndio maana tunataka kuzungumza namna ya kukabiliana na nini? Changamoto.
Changamoto ndio
So how you overcome this problem or these challenges, ni lazima ukubali kurudi kwenye chanzo cha tatizo.
Sawa sawa. Tutakuja huko.
Asante.
Sasa mchungaji, umezungumzia hapo kwamba kutojua kwa nini tumeumbwa ni changamoto kubwa sana, ni tatizo bila shaka kama ulizungumza hivyo.
Yes, ni tatizo kubwa.
Hebu mfafanulie hili mtazamaji aweze kuelewa.
Yaani na ukatoa mfano hapa Mchungaji Kimaro umesema babako wa kiroho kwamba anasema kusherehekea birthday sio tatizo.
Kabisa.
Tatizo ni nini?
Ni kujua kwa nini ulizaliwa.
Kujua. Sasa hebu mfafanue hili sasa mtazamaji ili aweze kuelewa kwamba kujua kwa nini tumeumbwa ni moja ya kutojua kwa nini tumeumbwa ni moja ya changamoto. Karibu sana.
Ya, watu wengi hata kwenye maisha ya kawaida, kiroho, kimwili, hawajui kwa nini walizaliwa na kwa nini waliumbwa. Kwa nini nasema hivyo? Kila mwanadamu aliyeumbwa na Mungu ana sababu ya kuletwa duniani. Kwa mfano, nikupe mimi mfano wangu mwenyewe.
Ndio. Karibu.
Mimi saizi ninaelekea 30 something. Lakini mimi niliitwa na Mungu nikiwa na umri wa miaka 12. Ndipo nilipojua kusudi la mimi kuwepo duniani. Na nilipogundua kwamba kumbe mimi ni mchungaji, nilianza kupractice kama nani? Mchungaji. Kwa hiyo ule ufahamu wa kujua mimi kazi yangu ni hii inatosha kunitengenezea future yangu. Kwa hiyo mimi hapa hata saa hizi ukiniuliza future yangu ninakueleza kila kitu, kwa sababu nilishatambua kwa nini nilizaliwa. Mimi nilizaliwa ile tarehe ya kwangu, nilizaliwa tarehe 22 mwezi wa 7. Ile mama yangu mzazi na imani hata saa hizi pengine ananisikiliza, aliponizaa ile nilipolia tu tayari Mungu alikuwa ameandika huyu ni mchungaji. Sasa kutambua kwamba huyu mchungaji ni mimi, kujua nini ambacho hivi kwa nini nimezaliwa. Kwa hiyo ifika wakati watu warudi kujiuliza, hivi mimi kama ni mwendesha bodaboda ndo nilizaliwa kuendesha bodaboda? Aifanye kazi hiyo ni sehemu ya maisha yake. Hata kama akikutana changamoto ajue hii ndiyo kazi yangu niliyoitiwa hapa wapi duniani.
Kwa nini sasa watu wakikabiliwa na changamoto wanalalamika? Kwa nini wanalalamika? Je, inafaa kwanza kulalamika? Tuanze kwa nini wanalalamika afu tutakuja hapo inafaa.
Kulalamika ni tabia ya mwanadamu. Na ndio maana umemwona Adam mwenyewe ambaye ni mzazi wetu alilalamika. Ni huyu mwanamke. Ilianzia huko. Ndio maana yani kusema ni huyu, unaweza ukaenda kwenye taasisi kubwa, unakutana na labda na viongozi wakubwa wanaanza kusema asingekuwa fulani tusingefika hapa. Hili tatizo imetokea kwa sababu ya huyu. Unakuta labda makanisani, labda askofu anamlaumu labda kama kuna msaidizi wake, msaidizi naye anamlaumu mkubwa wake, mchungaji anamlaumu palishweka kwa wale wachungaji, kiongozi fulani analaumu. Hiyo ni tabia ya kibinadamu. Kulalamika ni sehemu ya maisha kwa sababu ya dhambi.
Je, inafaa lakini?
Naweza nikasema inafaa au isifae.
Tuanze kwa nini inafaa afu tutakuja isifaa.
Kulalamika ni sehemu pia ya kupata relief,
Pata nafuu.
nafuu, kwa sababu usipolalamika, mimi ni counselor, ni mshauri kwa mujibu wa elimu yangu ya ustawi. Tunasema hivi kwamba ili mtu aweze kutibika majeraha ya rohoni ni lazima aseme. Kuna mtu mmoja aliwahi kusema kwamba ili upone wakati mwingine tafuta mtu wa kumweleza, lalamika mambo yako kwa mtu. Ukishalalamika utasikia ndani yako moyo unafanyaje? Umepumua. Nafikiri unajua hili.
Sasa.
Lakini mwingine akasema wanadamu wengi wamekuwa na matatizo. Matatizo, ukimweleza tatizo lako huyu utalikuta liko mtaani. Akasema ili uweze kuwa salama tafuta hata mti, nenda ulalamike kwenye mti. Lakini huyo mtu pamoja na hayo akawa ameenda kulalamika kwa mti. Akashangaa aliporudi nyumbani akakuta habari ziko kule. Kwa sababu gani? Alienda kulalamika kwa mti, kumbe kwenye mti kulikuwa na mtu. Haleluya. Naam.
Sasa kwa nini isifae? Umeeleza hapo kufaa. Kwa nini isifae? Kabla sijaenda kuungana na namuona mwinjilisti Elizabeth yupo tayari, ameshafika studio. Kwa hiyo kwa nini isifae? Alafu tutaenda kuungana na mwinjilisti.
Kulalamika nimeshaeleza kwamba inafaa, lakini inaweza isifae kulingana na mazingira.
Kwa nini isifae sasa?
Kuna kitu inawezekana, kwa mfano wewe mfanyakazi kwenye kazi, kuna vitu viwili. Kuna kitu kinaitwa kuna Kuna niseme falsafa mbili katika wafanyakazi. Kuna kitu kinaitwa carrot and stick. Carrot ni nisemeje, yani ni kumweka mtu ambaye amefanya vizuri, kumpa motisha. Lakini stick ni kwa ajili ya mtu ambaye anafanya nini vibaya. Ndio maana anaadhibiwa. Ndio maana kuna taratibu za kazi.
Sawa, sawa.
Simenielewa? Kwa lugha hiyo sasa, huyu mtu aliyefanyiwa haki yake kwa kupewa stick, fimbo, akalalamika, hapaswi kulalamika.
Basi tuweke nukta hapo, tuweke nukta hapo, tutarejea hapa Dar es Salaam.
Asante.
Sasa hivi tunataka tuelekee kwake mwinjilisti Elizabeth Masunzu akiwa kule jijini Mwanza. Mtazamaji wa Star TV, kipindi hewani ni Amka Tumsifu Mungu. Na mada kwa siku ya leo ambayo ipo mezani ni namna ya kukabiliana na changamoto. Kwa hapa Dar es Salaam mgeni wangu ni Emmanuel Sitta. Huyu ni mchungaji anatokea kanisa la KKKT kule jijini Mwanza, lakini yupo hapa, ametueleza yupo hapa Dar es Salaam kwa ajili ya kuongeza elimu. Mimi mwenyekiti ni Athumani Mihula. Sasa namuona mwinjilisti Elizabeth Masunzu yupo tayari. Ngoja nielekee kule Mwanza. Lakini wewe kabla sijaelekea Mwanza, wewe mtazamaji wa Star TV unayo nafasi ya kushiriki nasi katika kipindi chetu cha leo kwa kututumia ujumbe mfupi wa maneno kupitia namba ambayo unaiona hapo katika runinga yako 0713257666. Hiyo ndiyo namba ambayo itakupa nafasi wewe mtazamaji kushiriki katika mada yetu ya siku ya leo. Tuma ujumbe mfupi wa maneno, usipige. Ukipiga haitopokelewa. Wewe jukumu lako ni kutuma ujumbe mfupi wa maneno. Mwinjilisti Elizabeth Masunzu, kwanza nikusalimu, habari za asubuhi. Na nikupe dakika moja umsalimu mtazamaji wa Star TV, alafu baadaye tutaendelea na kipindi chetu cha leo.
Nzuri.
Nikupe nafasi mwinjilisti Elizabeth kumsalimu mtazamaji wa Star TV dakika moja, alafu tutarejea hapa ili nikuulize kile ambacho nataka uelimishe watazamaji kwa siku ya leo. Karibu sana mtumishi.
Mtazamaji wa Star TV, mimi ni mtumishi wa Mungu Mwinjilisti Elizabeth. Tuko hapa kwa ajili ya kuhabarishana habari za Kristo aliyekuja kwa ajili yetu, na hivyo tupo kwa ajili ya kuzungumzia changamoto mbalimbali za maisha ya binadamu. Habari za Kristo.
Asante sana kwa salamu hizo ambazo umezielekeza kwa mtazamaji wa Star TV kwa siku ya leo. Mimi nianze na hili mtumishi, nianze na hili hapa Dar es Salaam. Mgeni hapa Dar es Salaam Mchungaji Emmanuel Sitta ametueleza maana changamoto na sababu, lakini wewe kwa upande wako mimi ningependa kufahamu katika changamoto kuna kipo cha kujifunza. Mtu anapopitia changamoto kuna lipi ambalo yeye anajifunza? Karibu sana.
Kwanza mimi ninachojifunza kwenye changamoto kwamba changamoto ni fursa. Tunatakiwa kuzichukulia changamoto tunazokutana nazo kama fursa ambazo zinaweza kukusaidia kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kutokana na changamoto ulio nayo wakati huo.
Asante sana, asante sana. Na kitu kingine ambacho ningependa kufahamu katika kitabu kitakatifu cha Biblia wapo ambao wamepitia changamoto. Labda ungemweleza mtazamaji ni kina nani wamepitia changamoto na wamekabiliana nazo zipi na kuna lipi la kujifunza katika hilo. Karibu sana.
Amina. Kwenye Biblia tunajifunza watu mbalimbali, ni wengi waliopitia changamoto, ni wengi sana. Labda nianze na mmoja, mtumishi wa Mungu Yusufu. Alikutana na changamoto toka akiwa mdogo sana, lakini alizifanya zile changamoto zake kuwa fursa. Alipouzwa utumwani Misri, akafika kule hakumwacha Mungu wake. Aliendelea kumwabudu Mungu yule yule aliyemwabudu akiwa nyumbani kwao. Aliendelea kufuata yale maadili ambayo wazazi wake walimfundisha. Lakini Yusufu pamoja na kuwa kule akiwa kama mtumwa, alikutana na yule mama alimtamani.
Akampenda kwa sababu ya tabia yake, uzuri Mungu aliyompa, lakini hata muonekano aliokuwa nao wa kazi alizokuwa akizifanya. Hivyo mama yule alitaka kuzini na yule kijana, lakini kijana yule alifanya ile changamoto kuwa fursa ya kumtangaza Mungu anayemwabudu maeneo yale. Na hata alipokuwa gerezani, alipofungwa pia aliendelea kumtumikia Mungu gerezani. Aliifanya ile changamoto kuwa fursa. Kuwa gerezani hakuona kama sababu ya kumwacha Mungu na kutumikia na miungu mingine. Hivyo alifanya ile changamoto yake kuwa fursa, na kwa kuifanya kuwa fursa ilimsaidia kufika mahali alikokuwa anataka kufika. Maana toka akiwa mdogo aliota ndoto ya kwamba ndugu zake watakuja kumwangukia. Hivyo alitumia ile changamoto na hata akafikia ile nafasi ambayo Mungu alimkusudia toka akiwa mdogo, hakukata tamaa. Hivyo mimi nazichukulia changamoto kama fursa, na fursa hizo zinatusaidia kufika mahali ambako tunataka kufika. Nazichukulia changamoto kama fursa, na fursa hizo zinatusaidia kufika mahali ambako tunataka kufika.
Labda ungetukumbusha katika kisa cha Ayubu nacho, labda kinatufundisha nini na Ayubu aliyapitia yapi, ili tuweze kupata funzo kwa siku ya leo kwa yule mtazamaji ambaye yupo nyumbani kwa sasa hivi anafuatilia kipindi cha Amka Tumsifu Mungu. Karibu sana mtumishi Elizabeth, tupitishe katika kisa cha Ayubu na kipi sisi wanadamu tunapasa kujifunza kupitia Ayubu.
Asante. Kwa Ayubu, mtumishi wa Mungu alipita kwenye mazito mengi. Kwanza alikuwa ni mtu mwaminifu sana, aliamini katika Mungu na alimtegemea Mungu kwa namna zote. Tunaona pale mwanzo kitabu cha Ayubu kinaeleza namna ambavyo Ayubu aliishi na watoto wake. Hakuchoka kutoa sadaka kwa ajili ya watoto wake wakikutana, hata kama alikuwa hayuko huko, lakini aliamini yamkini wale watoto wamekosea, wametenda dhambi, wameenda kinyume, ndio maana alitoa sadaka kwa ajili yao. Na shetani alimuona kabisa Ayubu alivyokuwa mwaminifu, na Mungu alimjua Ayubu alivyokuwa mwaminifu. Kwa sababu ya uaminifu ule ndicho kilipelekea zikaibuka changamoto mbalimbali kwenye maisha yake. Na ndiyo sababu tunaona Ayubu anajaribiwa kwa ruhusa ya Mungu. Mungu aliruhusu Ayubu ajaribiwe ili Mungu ajitukuze kupitia Ayubu. Tunaona mtumishi wa Mungu Ayubu aliuza vitu vyake vyote viliisha, mali zake ziliisha, watoto wake walikufa, akabaki hana kitu. Haikutosha, haikuishia hapo. Shetani aliendelea kumtafuta Ayubu, maana Mungu mwanzoni alimwambia asimguse Ayubu, aguse vitu vyake vyote. Lakini baada ya kuona Ayubu ameendelea kusimama pamoja na changamoto kubwa ambazo alikutana nazo. Hebu tazama ndugu mtangazaji, namna ambavyo inatia uchungu na maumivu makali unapoondokewa na mtoto wako hata mmoja, au unaondokewa na mali zako kidogo tu unaposikia shida. Lakini Ayubu vyote viliondoka kwa wakati mmoja, hakubakiwa na kitu chochote. Tunajifunza kwa Ayubu kwamba hakumwacha Mungu pamoja na hayo yote. Lakini pia kwa Ayubu hapo hapo tunajifunza uvumilivu. Ayubu alivumilia yale magumu aliyokutana nayo, pamoja na kuwa Mungu aliruhusu kwa mara ya pili shetani amguse mwili wake, akaachiliwa majipu ya kutosha, kitu ambacho mimi sitamani kukitamka kwa sababu Ayubu aliteseka sana. Kwa hali ya kawaida tukisoma maandiko yanavyoonyesha, hata wale rafiki zake walipokuja kumtembelea walikuwa wanaamini kwamba Ayubu ametenda dhambi. Haiwezekani ulivyokuwa mwaminifu, tunavyokujua unaabudu, tunavyokujua unahubiri habari za Mungu, tunavyokujua unamtolea Mungu sadaka, akuache uwe katika hali hii. Tunaona Ayubu aliendelea kuvumilia pamoja na kuwa wale rafiki zake walikuja wakamsema maneno mabaya, wakamwambia atubu, wakamsemesha maneno mengi ambayo kwa kweli yanakatisha tamaa kwa hali ya kawaida. Lakini Ayubu hakukata tamaa, aliendelea kuvumilia na aliamini ile changamoto kuwa ni fursa kwake ya kumwona Mungu kwa mara nyingine. Na hata mke wake Ayubu alifikia mahali ya kumwambia, kwa nini usikufuru hata ukafa? Yule mama alikata tamaa, maana yamkini alikuwa anaishi maisha fulani, na baada ile changamoto kuingia kwenye familia yake aliishi maisha ya kishetani kabisa ambayo hakuwahi kuyawaza kwenye akili yake. Tunaona uvumilivu kwa Ayubu, tunajifunza kwa habari ya uvumilivu. Lakini kwa Ayubu tunajifunza kitu kingine cha pili, uaminifu. Ayubu hakuchoka kuwa mwaminifu mbele za Mungu. Aliendelea kumwamini Mungu, aliendelea kumwomba Mungu, aliendelea kumtumainia Mungu, aliendelea kumtegemea Mungu.
Asante sana mtumishi Elizabeth. Lakini katika maelezo yako hapo, wakati unamfafanulia mtazamaji aweze kufahamu kisa cha Ayubu, mimi nimepata swali hapo. Hivi unapopitia changamoto kwamba kuna kama umesema hapo, baadhi Walikuwa wanamwambia Ayubu tubu tubu. Kwa maana hiyo unapopitia changamoto huenda kwamba katika ile changamoto unayopitia umetenda dhambi. Hilo swali langu la kwanza, kwamba kuna uhusiano wa changamoto na dhambi. Hilo la kwanza. La pili, je, unapopitia changamoto, kwa maana unapitia yale mazito, Mungu anaweza akakupa jambo ambalo zito kushindwa imani yako, kwa maana Mungu anakujaribu. Je, jaribu linaweza likawa zito kushinda imani yako? Hayo mawili mjibu kwanza, alafu tutaendelea na mengineyo ambayo yataibuka katika mjadala wetu wa leo. Karibu sana.
Asante. Naomba nianze na swali lako la kwanza. Swali lako la kwanza linasema kwamba Mungu anaweza karuhusu changamoto, si ndio? Kama sikosei, Mungu anaweza karuhusu changamoto zitokee kwenye maisha yako. Mimi ninasema kwamba ndio, Mungu anaweza karuhusu changamoto zitokee kwenye maisha yako ili Mungu aweze kujitukuza kupitia wewe na ili Mungu aweze kumwaibisha shetani kupitia uaminifu wako na imani ulio nayo juu yake. Maana Mungu anao watakatifu duniani, anaowajua hawa wananitegemea. Huyu kwa imani yake, hata hili nikiliachilia kwake, hakika hata niacha. Kwa hiyo Mungu anayaachilia haya ili kuionyesha imani iliyoko ndani ya watu wake wanaomtegemea, wanaomwamini na wanaomwabudu, ili shetani aone na mataifa waone kwamba kuna watu wanaoniabudu katika roho na kweli, pamoja na changamoto wanazozipitia, lakini hawataniacha. Na ukisimama katika hilo, Mungu anajivunia wewe mtazamaji, Mungu anajivunia wewe mcha Mungu unayesimama kwa imani yako kumwaibisha shetani kupitia changamoto ambazo zimekuja kwenye maisha yako. Na pia naomba nijibu swali lako la pili ya kwamba umesema kwamba je, tunaweza tukapata majaribu ambayo ni mazito kuliko uwezo wetu? Mimi ninasema hapana. Twende kwenye neno la Mungu linalopatikana katika Wakorinto wa kwanza ile sura ya 10 mstari wa 13. Wakorinto wa kwanza mstari wa 10, naomba ndugu mtangazaji nisome neno hilo ili watu wajue kwa nini tunapata majaribu na kwa nini Mungu anajivunia watakatifu wake. Maana Mungu ametuambia ya kwamba hawezi kutuachilia jaribu lililo zito kuliko uwezo wetu. Nathibitisha maneno haya kupitia Korinto wa kwanza sura ya 10 mstari wa 13. Katika maandiko matakatifu neno la Mungu linasema ya kwamba mstari wa 13, jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu, ila Mungu ni mwaminifu ambaye hatawaacha mjaribiwe kupita mwezavyo, lakini pamoja na lile jaribu atafanya na mlango wa kutokea ili muweze kustahimili. Bwana Yesu asifiwe. Katika neno hili tunajifunza Mungu anavyotuahidi. Hii ni ahadi ya Mungu kwamba hata kama tutapita kwenye majaribu, hata kama Mungu ataruhusu majaribu, lakini hayataweza na uzito kupita uwezo wetu wa kuyastahimili. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, ndugu mtumishi wa Mungu, tunaamini ya kwamba Mungu anapoachilia jaribu kwa mtu yoyote, amini jaribu lile haliwezi kukuzidi uwezo wako. Mungu atafanya na mlango wa kutokea pia. Utahangaika nalo, haijalishi ni kwa miaka mingapi, haijalishi ni kwa muda gani. Tumemwona Ayubu aliteseka, vitu vyote vikaisha, mambo yote yakatokomea kwake, akajiona hana maana kabisa, ndugu zake wakamtenga, lakini lile jaribu lilikuwa liko ndani ya uwezo wa Ayubu. Na ndio maana Ayubu alishinda, na mwisho wa siku tunaona Ayubu anaongezwa maradufu ya kila ambacho alikuwa nacho. Hivyo tuamini ya kwamba kila jaribu tunalolipitia ni jaribu lililo ndani ya uwezo wetu, ni jaribu ambalo tunaweza kulishinda hata kama lina uzito kiasi gani, hata kama ni kubwa kiasi gani. Amini kwa uwezo wa Mungu jaribu lile litapita.
Sasa asante sana kwa maelezo hayo, lakini katika hicho ambacho umekieleza, wanadamu wa sasa hivi tumekuwa wazito sana kukubali changamoto zile ambazo tunazopitia. Mtu anaweza akapata jaribu fulani akaanza kulalamika, akaenda kutafuta msaada mwingine mbali na Mungu. Kwa nini inakuwa hivyo wakati maandiko yameshaahidi, yameeleza hapo kama ulivyoeleza kwamba Mungu hakupi lile ambalo lipo nje ya uwezo wako, na akaahidi kabisa kwamba msaada utakuja baada ya uvumilivu. Kwa nini wanadamu wa sasa hivi anapopata jaribu tu anatamani kwamba jaribu liwe la mwezi, mwezi mmoja, si zaidi ya mwaka?
Ikifika miezi 6 mwaka hapo ataenda kutafuta msaada sehemu nyingine mbali na Mwenyezi Mungu. Kwa nini sasa hivi tupo hivi? Tatizo ni nini? Tatizo imani, tatizo nyinyi wachungaji, nyinyi watumishi wa Mungu amtujengi sisi kiimani. Tatizo ni nini? Mwinjilisti Elizabeth, karibu sana.
Tatizo linalosababisha binadamu tulalamike ni kwa sababu wakati mwingine ya kuto kuyajua maandiko ya Mungu yanasema nini kwa ajili yetu. Mungu hajanyamaza popote kwa ajili ya mwanadamu. Amesema kila mahali na kwa kila hatua na kwa kila neno na kwa kila tendo. Neno la Mungu linatueleza waziwazi. Na ndio maana tumeliona lile andiko linatuambia ya kwamba jaribu linalotupata haliwezi kuwa na uzito mkubwa kuliko uwezo wetu. Hivyo kulalamika inaweza ikawa ni huruka ya mwanadamu, inaweza ikawa ni kuto kujua neno linamwambia nini. Ndio maana binadamu tunalalamika kutokana na majaribu yanayotukuta. Lakini kulalamika kuanzia kwetu kumeanza toka enzi za mababu zetu au watangulizi wetu. Walilalamika pale ambapo walikutana na majaribu. Mimi niungane na mchungaji hapo kwamba hata Adam lilipokuja lile jaribu hakuacha kulalamika, akasema ni huyu mwanamke ndio aliyesababisha hiki kitokee. Kwa hiyo kulalamika, sisi wanadamu tumeumbwa na hiyo tabia ya kulalamika. Ndio maana hata kitu kidogo tu mtu anaweza kulalamika sana, lakini tunapaswa sasa tujue nini Mungu anasema kwa habari ya majaribu na nini Mungu anatuelekeza kwa habari ya majaribu. Kwanza mimi niseme ya kwamba tukiwa na bidii na Mungu tunaweza tusilalamike kwa ajili ya majaribu ambayo tunayo. Maana tukiangalia neno la Mungu linalopatikana kwenye Mithali ya 8 sura ya 8 mstari wa 17, neno la Mungu linasema kwamba nawapenda wanipendao na wanitafutao kwa bidii wataniona. Hivyo Mungu tuamini ya kwamba anatupenda. Hata kama tunapita kwenye majaribu, tusilalamike, tumwambie Mungu. Mungu wetu anatuona, Mungu wetu ameyaruhusu hayo. Kulalamika haitakuwa suluhisho la majaribu yetu. Tumpende Mungu, tumwamini Mungu, tumtafute kwa bidii, naye tutamuona katikati ya majaribu tunayoyapitia.
Naomba nisaidie hili hapa hili, mwinjilisti Elizabeth. Unapopatwa na jaribu sasa, unatakiwa ufanye nini? Ushapata jaribu, ushapata mtihani. Wewe ambaye Mungu amekujaribu ama unapitia yale mazito, kipi unatakiwa ufanye kwa wakati ule ambao unakabiliana na changamoto hiyo ambayo Mungu amekujaribu?
Amina. Kwanza nina vitu kama viwili ambavyo nataka niviongelee unapopatwa na majaribu. Kwanza, unapopatwa na majaribu, kitu cha kwanza hutakiwi kuwa na hofu. Usiogope. Mungu anasema usiogope, maana mimi niko pamoja na wewe. Kwa hiyo kwenye jaribu lolote unalokutana nalo, ondoa hofu ndani ya nafsi yako. Kwa maana hiyo, ukiondoa hofu, utatakiwa kuwa mjasiri. Uwe jasiri ndani ya jaribu unalokutana nalo. Tunawaangalia watu wa Mungu kama Daudi. Daudi ukisoma kwenye Samueli ile ya kwanza ile sura ya 17 mstari wa 45 mpaka mstari wa 46, tunamwona Daudi alikuwa jasiri kwenye mambo yote aliyokuwa akiyafanya. Tunaomba tuendelee na mambo ambayo unatakiwa kufanya unapokutana na jaribu. Tulikuwa tunasema ya kwamba jaribu linapokupata lina mlango wa kutokea. Ukijua hivyo, ninapenda kukusihi kwamba unapokutana na jaribu unatakiwa kwanza kuwa jasiri. Ujasiri unakusaidia kulikabili lile jaribu bila hofu. Ujasiri unakusaidia kulikabili lile jaribu bila kuogopa. Na usipoogopa ndipo utakapouona ushindi mbele yako. Lakini kitu kingine ambacho napenda kukiongelea hapa ni kwamba unatakiwa kujiamini. Ujiamini na kile ambacho unakifanya. Tumeona watumishi wa Mungu wengi ambao walifanya mambo yao kwa kujiamini, akiwemo Daudi, pia kuna Esther alijiamini mbele ya yule mfalme, pamoja na kuwa jaribu liliingia kwenye familia yao, kwenye taifa lao. Hivyo waliamini ya kwamba Esther aliamini kwa kumwamini Mungu na kuchukua ile hatua ya kuomba pamoja na maombi, lakini anatakiwa kuwa jasiri kwenda kinyume Cha utaratibu mbele ya mfalme ili kukabiliana na ile changamoto ambayo walikutana nayo kwenye jamii iliyokuwa inawazunguka. Hivyo ninawasihi ndugu zangu wapendwa katika Bwana ya kwamba tunatakiwa kujiamini kwa kila jambo linalotukabili mbele yetu, lakini tunatakiwa kuwa wajasiri. Ujasiri unakusaidia wewe kutoka mahali fulani kwenda sehemu fulani, kwa sababu utakapokosa ujasiri, na maana utaogopa, utarudi nyuma, na jaribu lile litaendelea kukukandamiza, litaendelea kukuumiza, litaendelea kukutesa siku hadi siku. Lakini utakapojiamini, utakapokuwa jasiri, ukaamua kukabiliana nalo, iwe ni jaribu la kiuchumi, uchukue hatua ya kufanya chochote, iwe ni jaribu la ndoa, chukua hatua kukabiliana na ndoa yako. Iwe ni jaribu la watoto, hebu chukua hatua kukabiliana na watoto wako namna walivyo. Kwa hiyo tusiogope majaribu tunayoyapata, tuwe wajasiri, tujiamini na tuamini tunaweza, maana neno la Mungu linatuongoza ya kwamba jaribu halitupati ila lililo ndani ya uwezo wetu, na Mungu anafanya mlango wa kutokea kwa ajili ya jaribu hilo. Kwa hiyo kitu kingine ambacho nitaka nikiseme hapo ni kwamba unatakiwa kuwa na uthubutu unapokutana na jaribu. Kitu kingine ambacho nitaka nikiseme hapo.
Nikushukuru Mwinjilisti Elizabeth Masunzu kwa namna hivyo ulivyoelezea. Nitarudi tena kwako, naomba nisome sasa message ama zile jumbe ambazo mtazamaji ametutumia. Tufahamu yeye anasemaje, labda ana swali, ana chochote kile, basi nitarejea kwako katika kuhitimisha kipindi hiki. Ngoja tumpe nafasi mtazamaji tusikie kutoka kwake kuna kipi yeye anazungumza kwa siku ya leo kuhusiana na mada yetu ya namna ya kukabiliana na changamoto. Hiyo ndiyo mada yetu kwa siku ya leo. Na sasa nimpe nafasi mtazamaji, kama nilivyosema, naanza na huyu anasema nawapata vema kabisa kutoka Bariadi. Shida sio jaribu, tatizo ni kuogopa kufa. Hapo ndipo tunapoanza kumkosea Mungu wetu. Hilo huyu anasema hivi, takuja hapo mchungaji. Mwingine anasema sante. Kuna huyu anasema naitwa Joseph Daniel, nipo Chipogoro, Dodoma. Naomba asante, anaomba wimbo, si wakati wake sasa. Mwingine huyu anasema anaitwa Emmanuel Yohana Kulwa, anasema cha kwanza wote hapo, anasema kikubwa yeye watu hawamuogopi Mungu, ndio anachozungumza yeye, mpaka mtu unapitia kwenye jaribu. Mwingine huyu nimpe nafasi huyu anasema mama nakupata sana mama, naomba unisaidie, natamani niwe mcha Mungu ila moyo wangu haujitoi, kwa nini natokea hivyo? Hiyo Mama Elizabeth, hili linakuhusu, tampa nafasi huyo umweleze hilo. Huyu mwingine anasema huyu mama mtumishi yupo vizuri kwa kweli, amenigusa sana kwa majibu yake ya kibiblia, Mungu ambariki sana. Huyu ni Singano anaeleza hayo. Mwingine huyu anasema je, mapigo ya Farao ni mapigo au jaribu? Hilo andika hilo mchungaji. Mapigo ya Farao ni jaribu ama ni mapigo ama jaribu? Ni tofauti nini tofauti kati ya Farao na Ayubu? Naitwa Joel wa Kongwa, Dodoma. Muda si rafiki sana, naomba tujibu haya alafu ngoja nimalize. Huyu anasema nahisi subira haipo, ndio maana mtu analalamika. Huyu anaeleza hivyo. Tuanze na hilo. Mapigo ya Farao ni jaribu ama
Kwanza nimshukuru mwinjilisti ameeleza vizuri kabisa. Nikija hapa kwamba mapigo ya Farao ni jaribu au ni mapigo, niseme kwanza kuna tofauti kati ya jaribu na adhabu. Mungu anaweza kuleta adhabu ili akurejeshe. Mungu anaweza kukujaribu ili kusudi aweze kujitukuza. Kwa mfano, Ayubu alijaribiwa na Mungu ili tu Mungu amtambishie nani? Shetani, kwamba anaye mtu duniani anayefanya nini? Anayemwabudu. Kwa hiyo jaribu linaweza kuja ili Mungu aweze kupata nafasi ya kuabudiwa kupitia wewe. Nasema hivyo kwa sababu habari ya Ayubu ukiisoma vizuri, Ayubu alijaribiwa na shetani baada ya kuruhusiwa na nani? Na Mungu.
Bila shaka tunakubaliana hilo, si ndio?
Hapo sawa, hapo tupo sawa.
Unajuaje? Na shetani alikuwa ameshaenda kutesti hata kabla hajapewa nafasi ya kwenda kufanya alichokifanya. Unajuaje katika hili? Utajua hivi, alipokutana Mungu na shetani, mazungumzo yao yalikuwa hivi: umemwona mtu wangu Ayubu? Shetani anajibu anasema, nimemuona ni kwa sababu mmemwekea uzio na wigo wa moto. Kwa lugha hiyo anajuaje kwamba kulikuwa na uzio wa moto? Ni kwa sababu alishajaribu.
Alishajaribu. Lakini kabla kusonga mbele hapo, utajuaje sasa hii ni adhabu na hili ni jaribu?
Kwa hiyo ndio
Maana umesema kuna tofauti ya jaribu na adhabu.
ni kurudi kwenye chanzo. Kwa nini unapitia hapo? Kwa mfano, mtu unakuta labda analalamika hapati mtoto. Ana changamoto ya kutokupata mtoto, si ndio? Mimi ni mshauri, mara nyingi nakutana na watu wa namna hiyo. Ukianza kumuuliza haelezi kwa nini hapati nini mtoto, chanzo ni nini? Ukianza kumchimba utagundua inawezekana huko alikokuwa universities, alikuwa sekondari, aliweza kumkosea Mungu kwa kutoa nini, labda mimba mara nyingi, si ndio? Kwa hiyo hiyo changamoto ameipata sio kwa sababu Mungu amemsababishia, anamjaribu.
Au Mungu anamjaribu.
No. Ni dhambi. Mtu akishaona kwamba mimi nimekosa mbele za Mungu anatubu. Na Yesu mwenyewe alikuwa anawasamehe watu kwanza dhambi, ndipo anamwambia umesamehewa dhambi zako, usitende dhambi tena. Mmojawapo ni yule ambaye alikuta amelala siku nyingi. Yesu anaanza kumwambia, kumtangazia msamaha kwamba kuanzia leo dhambi zako zimesamehewa. Inuka, jitwike godoro, fanya nini? Uende. Kwa maana yake nini ninachozungumza hapa ni kwamba jaribu linaweza ikaletwa kama jaribu, lakini hapa kwa sababu tunashughulikia changamoto, changamoto zinaweza kuwa ni jaribu, changamoto inaweza kuwa ni adhabu.
Sawa.
Mojawapo tumeshaona. Kwa mfano, kwenye vitabu vya Mungu ukisoma kwa haraka haraka, kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza 14:37, sitakisoma kwa sababu muda wetu hautoshi.
Muda ni mdogo.
Samueli hii inazungumza habari ya Sauli. Sauli walimkosea Mungu. Wana wa Israeli walimkosea Mungu wakati wa utawala wa nani? Wa Sauli. Mungu akanyamaza. Sauli anaenda mbele za Mungu kuomba waweze kusaidiwa. Lakini Mungu akakaa kimya. Kwa sababu gani? Wamekosea. Wanachotakiwa ni kurudi na kutubu. Kwa hiyo kuna matatizo mengine ili upone, ili uondoke kwenye changamoto pengine ya kiuchumi, ya ndoa, ya nini, rudi kuangalia chanzo cha hili unalopitia ni nini. Pengine ni ugomvi. Sasa ukishajua chanzo, kama ni chanzo labda ulimkosea Mungu, rudi, tubu, ndipo Mungu anaweza kufanya nini? Kukusaidia na kukuponya.
Basi sawa, asante sana. Tuweke nukta hapo, ni ngoja nimalizane na mwinjilisti Elizabeth Masunzu ili aweze kuhitimisha na kutuaga katika kipindi chetu cha leo cha Amka Tumsifu Mungu.
Ndio.
Nije kwako mwinjilisti Elizabeth Masunzu kutoka hapo jijini Mwanza. Katika kuhitimisha ni namna gani sasa ya kukabiliana na changamoto? Tumeona kwamba zinapokuja sasa, umesema awe jasiri, awe hivi, umeeleza hapo namna gani hizo. Kwa hiyo ni namna gani ya kukabiliana nazo? Namna gani ya kukabiliana nazo? Umeeleza zinapokuja awe jasiri na mambo mengine, lakini kwa ujumla ni namna gani ya kukabiliana na changamoto ambazo mwanadamu huyu anaweza akazipitia pale Mungu anapotaka kumjaribu. Karibu sana.
Asante. Changamoto hizi namna ambavyo unaweza kukabiliana nazo, kwanza unatakiwa kupita kwenye maandiko ya Mungu yanakwambia nini. Kama wewe ni Mkristo, kama hujaokoka, jitahidi kujifunza neno la Mungu ili ujue Mungu anasema nini juu ya maisha yako. Utakabiliana na changamoto kwa urahisi sana. Ayubu alishinda kwa sababu alikuwa anamjua Mungu anayemwabudu. Lakini sasa nirudi tu kwenye hali ya kawaida kwamba kuna watu wengine labda hawamjui Mungu kabisa, lakini wana changamoto wanazipitia. Namna ya kukabiliana nazo, kwanza unatakiwa kujikubali wewe ni nani. Ujikubali namna ambavyo ulivyo, ujikubali kwamba unaweza, ujikubali kwamba unaweza kushinda kile ambacho kiko mbele yako. Na pia unatakiwa kuthubutu kupambana nacho. Kuna wengi wanakata tamaa na kushindwa kuthubutu kupambana na ile hali anayoipitia au jaribu analoenda nalo. Hivyo mimi niwaombe tu watazamaji wote ya kwamba tuwe na uthubutu kwa kufanya kitu ambacho unakiamini ili kukabiliana na lile jaribu. Kuna mtazamaji mmoja amesema, ametoka Bariadi, anasema kwamba tatizo ni kuogopa kufa. Wengi wanaogopa, lakini neno la Mungu linatuambia kwamba usiogope, Maana mimi niko pamoja na wewe. Mungu yuko pamoja na wewe. Unapothubutu unaona mlango wa jaribu lako la kutokea mahali ulipo. Ni kama Danieli, Shadrach na Meshaki na Meshaki, Shadrach na Abednego walithubutu kumbishia yule mfalme kwamba huyu Mungu tunayemwamini hata kama atatuacha sisi hatuko tayari kuabudu hii sanamu. Kwa hiyo thubutu kuamini ya kile ambacho unakiamini na kukifanyia kazi ili uweze kuvuka mahali ulipo. Wale watu walivuka na shetani aliaibishwa, na hata wale watu waliokoka, mfalme alimtafuta Mungu wa hawa watu na kumfuata. Nikutie moyo ndugu mtazamaji ya kwamba huna sababu ya kukata tamaa, huna sababu ya kuchoka, huna sababu ya kushindwa. Una kila sababu ya kuthubutu kuwa jasiri na kuwa mvumilivu kwenye kila ambacho unakipitia. Utauona mlango wa kutokea katika jaribu ulilonalo.
Asante sana, asante sana Mama Elizabeth. Muda si rafiki sana siku ya leo, tumebakiwa na takriban dakika 4. Nikupe dakika moja ya kuaga na kuhitimisha kile ambacho tumejadili siku ya leo, namna ya kukabiliana na changamoto. Nikupe dakika moja namna ya tutakapohitimisha kwa siku ya leo. Karibu sana.
Asante. Mimi naomba niwatake tu watazamaji wote ya kwamba tuna kila sababu ya kukabiliana na majaribu tunayoyapata. Maana neno la Mungu linatuambia kwamba kila jaribu linalotupata lina mlango wa kutokea. Lakini katika maandiko ya Mungu, katika Isaya sura ya kwanza mstari wa 18 hadi wa 20, neno la Mungu linasema kwamba haya njoni tusemezane. Kuna mtu alituma message akasema kwamba yeye anatamani kuokoka lakini anashindwa. Mimi nimtie moyo pamoja na wengine wengi ya kwamba Mungu anakuita. Haya njoni tusemezane, ili mkikubali na kutii, Mungu anasema mtakula mema ya nini? Ya nchi. Njoo kwa Yesu Kristo, njoo kwa Mungu wako, semezana naye, naye yuko tayari kukusaidia ili uone utukufu wa Bwana na uyaone mema ya nchi. Lakini kwa habari ya majaribu haya, tumeona hata kwa habari ya corona, mtumishi wa Mungu, rais wetu anasema tumwombee kila leo. Kweli anampenda Mungu na tunampongeza. Kwenye corona ametupitisha kwa sababu alithubutu kuamini ya kwamba tukiomba na tukimlilia Mungu hakika tutavuka kwenye kipindi kigumu. Na tunaona Watanzania tumevuka na tunamshangilia Mungu bila hofu ya corona ya aina yoyote ile. Tumeshiriki kwenye uchaguzi tukilundikana kila mahali bila kuweka distance, lakini Mungu anaendelea kuonekana na Watanzania wote tunashangilia wokovu ambao Mungu amewaachilia kwetu.
Asante sana, asante sana, asante sana Mwinjilisti Elizabeth, muda si rafiki sana. Asante sana, asante sana. Mimi nikushukuru sana kwa namna hivyo ulivyohitimisha. Muda si rafiki sana kwa siku ya leo. Mimi nikutakie tu safari njema, ufike salama huko ulipotoka, na nishukuru kwa namna ulivyoshiriki vyema mada yetu ya leo, na siku nyingine tutakapokualika basi uje hapa kwa lengo la kufikisha Injili, kwa lengo la kufikisha huduma hii kwa wale ambao wanatufuatilia kupitia Star TV. Karibu sana. Sasa tunaendelea Mchungaji Emmanuel, baada ya kumalizana na Mwinjilisti Elizabeth, muda si rafiki, nawe nikupe dakika moja ya kuhitimisha kile ambacho tulikuwa tunajadili kwa siku ya leo, namna gani ya kukabiliana na changamoto. Karibu sana.
Ya kwanza ni kutokuogopa changamoto katika maisha. Kila changamoto inapokuja ione ni sehemu ya maisha. Ukisoma kwenye kitabu cha Kutoka 14 mstari ule wa 13, Musa anawatia moyo wana wa Israeli walipokutana na changamoto ya kuona mbele kuna bahari ya Shamu, lakini nyuma kuna jeshi la nani? La Farao. Akawaambia maneno haya kwamba simameni tu mkauone wokovu wa nani? Wa Mungu wetu. Huyu Mungu ambaye tumemtumikia atatuvusha. Kwa hiyo tunahitaji kwenye jamii yetu kutiana moyo na kuwa na viongozi watakaotutia moyo kama mwenzangu alivyosema Rais Magufuli alivyowatia moyo watu. Kwa hiyo tukiwa na watu wenye kuwatia moyo watu tutavuka changamoto wote.
Asante sana, asante sana.
Mungu akubariki sana, nashukuru sana.
Asante, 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 asante sana.
Kwa kweli kipindi ni kizuri. Asante sana.
Asante sana. Muda si rafiki, tutaitana tena, tutaandaa tena mada.
Haina shida.
Inaona muda si mchache, lakini ya kuzungumza ni mengi na ni muhimu kweli kweli.
Ndiyo.
Tutaitana tena hapa, tutaiweka tena mezani na mada hii ili mtazamaji apate kufaidika.
Naam.
Mtazamaji wa Star TV, hivyo ndio tunavyohitimisha kwa siku ya leo. Mimi niseme tu shukrani sana kuendelea kutufuatilia na kuiamini Star TV. Mada yetu ya leo ilikuwa namna ya kukabiliana na changamoto. Wageni wangu alikuwa ni Mchungaji Emmanuel Sitta, huyu ni kutoka kanisa la KKKT Mwanza, lakini kwa sasa hivi yupo Dar es Salaam. Na kwa kule Mwanza nilikuwa na Bi Elizabeth Masunzu, huyu ni mwinjilisti. Langu jina ni Athmani Mihula. Mimi niseme tu sante, tukutane wiki ijayo hapa hapa katika Amka Tumsifu Mungu. Endelea kutazama Star TV na kwaheri.